Doctors.
Nicholas Wambua, KTN Leo, kutoka bustani ya Uhuru Park hapa jijini Nairobi.
Malumbano haya yote baina ya madaktari na serikali yalianzia wapi? Shadrack Miti anatupa picha halisi.
Madaktari walianza mgomo wao mnamo tarehe 5 mwezi Disemba mwaka jana, na kwa siku 74 wamesusia majukumu ili kushinikiza utekelezaji wa mkataba wa pamoja kuhusu utendakazi na malipo CBA baina yao na serikali. Mkataba huu ulioandaliwa na kutiwa saini kwa niaba ya serikali na aliyekuwa katibu wa Wizara ya Afya Mark Bor mnamo Juni tarehe 27 mwaka 2013 uliangazia mambo muhimu tu yaliyolenga kuboresha sekta ya afya ya umma, mbali na kuweka utaratibu maalum wa kuelekeza uajiri, upandishwaji cheo, malipo, mbali na mazingira ya utendakazi kwa madaktari na wahudumu wengine wa afya.
The largest referral hospitals in this country and in East and Central Africa still remain dysfunctional. It has never been our intention that the country would get to such a level. But we also know that the strike has been mishandled at several levels. The issues that the doctors placed on the table for discussion was the issue of collective bargaining agreement 2013 that was signed and that was upheld by the court.
Mojawapo ya vipengee muhimu kwenye mkataba huo ni suala la mishahara na marupurupu ya madaktari. Kwa mfano, katika mwaka 2013 mkataba huo ulipokuwa ukiandaliwa, daktari wa daraja la chini kabisa alikuwa akipokea mshahara wa kati ya shilingi 35,000 hadi shilingi 45,000. Kisha ukiongezea marupurupu, malipo kwa daktari wa chini yalijumuishwa na kuwa shilingi 149,000.
We as a union, having presented CBAs twice, having not got audience to solve the same issues of terms and conditions of work for doctors and improve basic facilities at the hospitals, we are very skeptical that a third time they will do the same. They have demonstrated no commitment at all in terms of engaging based on this collective bargaining agreement.
Iwapo mkataba huo ungetekelezwa kwa mujibu wa maafikiano, daktari wa daraja la chini angekuwa analipwa mshahara wa kati ya shilingi 107,000 na 124,000. Ukiongezea marupurupu, angetia kibindoni shilingi 342,000. Madaktari wamekuwa wakikariri kwamba ingawa malipo mazuri ni mema kwa huduma bora, wamefafanua kwamba lengo lao kuu sio kushinikiza mishahara minono pekee, bali kuleta mabadiliko katika sekta ya afya ya umma. Ili kuukabili uhaba wa madaktari nchini, kwa mfano, serikali iliahidi kupitia mkataba huo kwamba ingewaajiri madaktari 1,200 kila mwaka kwa kipindi cha miaka 4. Kisha madaktari wanashinikiza kuwepo kwa mazingira muafaka ya kufanyia kazi, kikiwemo chumba maalum cha daktari kilicho na vifaa muhimu vya kumwezesha kufanya kazi na kupumzika iwapo anahisi kuchoka. Aidha, mkataba huu uliangazia utaratibu wa madaktari kuendeleza masomo yao kwa kufadhiliwa na serikali. Shadrack Miti, KTN News.
Moja kwa moja tuingie katika makala yetu maalum kuhusiana na dhiki ya ukame. Hussein Mohamed ametuandalia taarifa kutoka Moyale.